Wamarekani itawalazimu wasubiri mpaka Alhamisi kufahamu kama hatia ya uhalifu aliyokutwa nayo Donald Trump itatumika kwenye jukwaa la mdahalo na mpinzani wake Mdemokrat anayewania kuchaguliwa tena, Rais Joe Biden.
But it's not just to call Donald Trump a convicted felon.
Lakini pia sio tu kumuita Donald Trump kuwa mhalifu kama itahusu tabia yake na mwenendo wake.
It goes to his behavior and it goes to his character. Remember, he's actually filed bankruptcy 6 times.
Kumbuka kwa hakika mara 6 amewahi kuwasilisha swala la kufilisika.
That means that he's not just a bad business guy.
Hiyo ina maana kwamba sio tu mfanyabiashara mbaya, ina maana amewafanyia vibaya watu waliokuwa chini yake ambao kwa hakika walimtegemea kimaisha.
It means he screwed all the small people who actually relied on him for a living.
Trump amekanusha shutuma hizo, pia ameapa kukata rufaa kwa hatia aliyokutwa nayo. Wakati Biden amekuwa kwa faragha akijitayarisha kwa mdahalo ujao wa uraisi, Trump ameamua kuendelea na kampeni zake mwishoni mwa wiki. Alionekana huko Washington na Philadelphia, hakuficha azma yake kubwa ya kushiriki mdahalo. Na kuna nyakati amewauliza wafuasi wake maoni yao kuhusu awe vipi wakati atakapokabiliana na Biden.
Should I be tough and nasty and just say you're the worst president in history, or?
Je, niwe mkali na mbaya na kusema kuwa wewe ni rais mbaya katika historia, au niwe mzuri na mtulivu na kumwacha azungumze? Au iwe 50 kwa 50, niwe mgumu?
Biden hivi karibuni alipitisha mchakato wa baadhi ya vizuizi kwa hifadhi katika mpaka wa Marekani wa upande wa kusini.
And on day one, we will begin the largest.
Siku ya kwanza tutaanza na hatua kubwa ndani ya nchi kuwafukuza wahamiaji katika historia ya Marekani. Hatuna chaguo.
Lakini pia alizindua hatua wiki iliyopita ambayo itafungua njia kwa uraia kwa wenza wasiokuwa na nyaraka halali ambao wanandoa na raia wa Marekani.
Hispanics, South Asians, and more who only know America as their home have been able to live and learn out of the shadow, out of
Wakati alipokuwa kwenye kituo cha televisheni cha NBC, mwenyekiti mwenza wa kampeni ya Biden kuchaguliwa tena alimlaumu Trump na Republican kwa hali ilivyo.
Biden is losing ground with some Latino voters. How will The border is in trouble, and it has been for the past 20 or 30 years in this country.
Kwa miaka 20 hadi 30 mpaka umekuwa na matatizo katika nchi hii.
Joe Biden, on day one, sent a comprehensive immigration reform proposal to Congress.
Joe Biden katika siku ya kwanza aliwasilisha pendekezo la kina bungeni kuhusu mageuzi ya uhamiaji, hawakufanya chochote.
He did nothing.
Mbali ya uhamiaji, inatarajiwa kwamba Biden na Trump wataulizwa maswali kuhusu masuala kadhaa mengine mengi tu katika mdahalo wa kwanza wa urais ambapo kituo cha televisheni cha CNN ndio itakuwa inauendesha hapo Juni 27. Khadija Riami, VOA, Washington.